Sehemu kuu tano za wewe kuwekeza kwenye maisha yako. Mtu yeyote ambaye anajielewa katika ulimwengu huu lazima awe mwekezaji. Sehemu ya kwanza ni rohoni. Biblia Takatifu inasema hivi, enendeni kwa roho. Sehemu ya pili ya kuwekeza kwenye akili, power of your mind. Uwe na uwezo wa kuwekeza kwenye akili. Biblia Takatifu inasema hivi, tumieni akili zenu ipasavyo. Mwanangu, asikudanganye mtu. Kuna kuenenda katika roho na kuna kuenenda katika mwili. Tunaporudi kuenenda katika mwili, tunatumia akili. Sehemu ya tatu ya kuwekeza, wekeza katika afya yako. Waraka wa Yohana wa 3 sura ya 1 mstari wa 2. Biblia inasema nataka uwe na afya yako kama vile roho yako Sehemu ya nne ya kuwekeza, wekeza katika uchumi wako.
Ifanikiwavyo.
Mhubiri 10:19. Fedha huleta jawabu la mambo yote. Kuna mambo mengine mwanangu nitakuombea nikimaliza hapa, unatakiwa uwe na fedha. Nenda kwa mangi pale, kachukua vitu. Nipe mchele kilo 10, sio nipe nini, umemaliza. Nipe hela. Ho, mangi, ho prenia masia. We, hapa ni 33,000. Rabo shata kaka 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 kaka. Ndio nini? Yaani mimi ni mtu wa kiroho, kwa hiyo vyote vya roho ni vyangu. Wanakuchoma moto. Sehemu ya tano ya kuwekeza kwenye maisha yako, wekeza kwa watu. Isaya 60:11. Malango yako itakuwa wazi daima ili watu wapate kukuletea utajiri. Lazima uwe na rasilimali watu. Kuna mtu anaitwa HR, human resource. Huyu anasomea rasilimali watu. Unajua kuna rasilimali vitu na kuna rasilimali watu. Unaweza ukawa na vitu ukakosa watu wa kuendea kwenye hivyo vitu.